Mchezo
Mchezo uko fresh.
Hali ya mchezo unaiona ilikuwa vipi? Mlikuja na morali kweli kweli na mlipata goli la kwanza.
Yeah.
Mkatangulia. Nini kilitokea kabla?
Kusema kweli tunashukuru. Hii ni mchezo. Unaelewa? Kwa hiyo ni matokeo, kuna matokeo matatu. Kuna draw, kushinda au kushindwa. Kwa hiyo matokeo kama hayo sisi tunashukuru. Pia tunasubiri machi mbili ambayo tunasubiria inakuja. Kesho kesho kutwa hapa tunaenda kukutana huko na wale Al Hilal. Machi ya mwisho tunakutana nyumbani. Kwa hiyo matokeo yetu makubwa tunaamini kabisa hadi hapa pointi 2 hatujapoteza. Yes.
Pengine kuna namna ambavyo mlitarajia mechi iwe na imekuwa tofauti.
Kweli siku zote sisi tulikuwa na uhakika mkuu. Uhakika ambao tulikuwa nao kwamba tushinde mechi hii. Ili tuwe na pointi 6. Sio pointi 2, tuna pointi 6. Lakini mwisho wa siku matokeo yanakuja kutokea mabaya. Tunashukuru kabisa. Kusema kweli Yanga ametupokea vizuri, tumeenjoy, tumeridhika kabisa na mchezo wa leo yani. Hakuna vurugu yoyote wala nini.
Kuna namna ambavyo tuliona kipindi mnawasili hapa Tanzania palikuwepo na mishkeri mingi kwamba basi mkakataa, lakini leo tumeona kwamba fair play imekuwepo hapa kutofautisha na kule.
Kusema kweli huko wale wapiga wale hawajapiga kwa uwanjani. Walipigwa nje ya uwanja. Unasikia? Hata leo sisi hapa tumecheza vizuri, kama utapiga Kongo hawapigi nje ya uwanja, lakini hapa tuko vizuri kabisa. Security ipo na kila amani, kila kitu ipo.
Nini ambacho unakiongea sasa kwa mashabiki wa Tanzania?
Mashabiki wa Tanzania kwa ukarimu wao endelee kuwa ukarimu hivyo. Juchane na kuja hapa kesho kutwa hapa tutakuwepo, timu za taifa zitakuwa nyingi. Kwa hiyo mambo kila kitu kitakaa fresh yani.
Okay, pengine unadhani nyinyi kama nyinyi mmefeli wapi? Tunaona kikosi chenu kimekuwa imara.
Sisi tulifeli kwa vitu vidogo tu, kutokuwa na usajili ambao ya kimataifa ndio kitu ambacho tunafeli hicho. Ila tunaamini kwamba Januari hapa tunaachia, tutasajili wachezaji wa nje watakuja kutusaidia kabisa yani. Kwa hiyo wachezaji wa ndani hawana hiyo kabisa experience, lakini wachezaji wa nje watatu kama vile Yanga wanao wale wachezaji wa nje na wasaidia. Na sisi ambao wachezaji wa nje sisi hatuna. Ila kesho kesho kutwa mambo itakaa fresh, tuta clean hiyo kitu.
Siku za hivi karibuni Kongo mmekuwa hampo katika viwango ambavyo vimezoeleka kimataifa.
Hiyo ni kweli, hiyo ni mambo ya siasa ya Kongo, unasikia?
Ukiangalia vilabu vyenu vimekuwa tofauti.
Mambo ya siasa ya Kongo, na ndio maana mpira sometimes wanabana. Mazembe anabanwa, Mazembe juu rais wa Mazembe anaitwa Moise Katumbi Chapwe. Sawa? Huyo ni mpinzani, kwa hiyo anabanwa. Na ndio maana katika Mazembe kuna budget ambayo inatakiwa itolewe katika timu yoyote. Lakini timu ya Mazembe hapati chochote ambayo inatakiwa nani government iwape. Unasikia? Kwa hiyo ndio maana sisi kuna hiyo mbolongo kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku tutaclean na vitu kama hivyo. Vitu vidogo vidogo sana tutaclean.
Kwa mchezaji wako bora kabisa wa mchezo wa leo
Mchezo wangu bora kabisa Oscar Kabwit. Nampenda sana, mkubali sana.
kwa upande wa Young Africans,
Upande wa Yanga namkubali Aziz Ki. Yuko very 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 good. Hata kama alipata majeruhi lakini najua kwamba anacheza vizuri sana huyu jamaa.
nafasi ya kuqualify quarter final kwa Mazembe unaionaje?
Mazembe tuna pointi ngapi? Tuna pointi 2. Tukipiga pointi 3 3 6. Tunasubiri mchezo wa Yanga hapa, kama kishinda hapo itakuwa fresh, lakini sisi tuna uhakika kwamba tutaenda.
Umekuwa uwanja mgumu sana kwenu, mara ya mwisho.
Ulikuwa uwanja mgumu. Yanga mwaka jana alitoka robo, Mazembe alitoka nusu finali. Check yao mambo. Na Mazembe ana miaka 3 hajasajili wachezaji wa nje. Yanga anasajili wachezaji wa nje. Unasikia? Kuna vitu viwili tofauti hapo. Yanga anasajili wachezaji wa nje. Yaani Mazembe anasajili wachezaji wa nje. Wachezaji wote wa Mazembe unaona ni wachezaji wa zamani pia wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sisi tukifunguliwa hiyo mambo ya kusajili wachezaji wa nje, rafiki yangu toka bora zaidi.
Pengine umeiona hiyo gusa achia twende kwao?
Fresh tu poa.
Umeiona?
Napanda gari rafiki yangu.
Shukrani.
Pia tunasubiri machi mbili ambayo tunasubiria inakuja. Kesho kesho kutwa hapa tunaenda kukutana huko na wale Al Hilal. Machi ya mwisho tunakutana nyumbani. Kwa hiyo matokeo yetu makubwa tunaamini kabisa hadi hapa pointi 2 hatujapoteza. Yes.
Pengine kuna namna ambavyo mlitarajia mechi iwe na imekuwa tofauti.
Kweli siku zote sisi tulikuwa na uhakika mkuu. Uhakika ambao tulikuwa nao kwamba tushinde mechi hii. Ili tuwe na pointi 6. Sio pointi 2, tuna pointi 6. Lakini mwisho wa siku matokeo yanakuja kutokea mabaya. Tunashukuru kabisa. Kusema kweli Yanga ametupokea vizuri, tumeenjoy, tumeridhika kabisa na mchezo wa leo yani. Hakuna vurugu yoyote wala nini.
Kuna namna ambavyo tuliona kipindi mnawasili hapa Tanzania palikuwepo na mishkeri mingi kwamba basi mkakataa, lakini leo tumeona kwamba fair play imekuwepo hapa kutofautisha na kule.
Sisi kusema kweli huko wale wapiga wale hawajapiga kwa uwanjani. Walipigwa nje ya uwanja. Unasikia? Hata leo sisi hapa tumecheza vizuri, kama utapiga Kongo hawapigi nje ya uwanja, lakini hapa tuko vizuri kabisa. Security ipo na kila amani, kila kitu ipo.
Nini ambacho unakiongea sasa kwa mashabiki wa Tanzania?
Mashabiki wa Tanzania kwa ukarimu wao endelee kuwa ukarimu hivyo. Juchane na kuja hapa kesho kutwa hapa tutakuwepo, timu za taifa zitakuwa nyingi. Kwa hiyo mambo kila kitu kitakaa fresh yani.
Okay, pengine unadhani nyinyi kama nyinyi mmefeli Wapi? Tunaona kikosi chenu kimekuwa imara.
Sisi tulifeli kwa vitu vidogo tu, kutokuwa na usajili ambao ya kimataifa ndio kitu ambacho tunafeli hicho. Ila tunaamini kwamba Januari hapa tunaachia, tutasajili wachezaji wa nje watakuja kutusaidia kabisa yani. Kwa hiyo wachezaji wa ndani hawana hiyo kabisa experience, lakini wachezaji wa nje watatu kama vile Yanga wanao wale wachezaji wa nje na wasaidia. Na sisi ambao wachezaji wa nje sisi hatuna. Ila kesho kesho kutwa ambao tutakaa fresh, tuta clean hiyo kitu.
Siku za hivi karibuni Kongo mmekuwa hampo katika viwango ambavyo vimezoeleka kimataifa.
Hiyo ni kweli hiyo ni mambo ya siasa ya Kongo, unasikia?
Ukiangalia vilabu vyenu vimekuwa tofauti.
Mambo ya siasa ya Kongo, na ndio maana mpira sometimes wanabana. Mazembe anabanwa, Mazembe juu rais wa Mazembe anaitwa Moise Katumbi Chapwe. Sawa? Huyo ni mpinzani, kwa hiyo anabanwa. Na ndio maana katika Mazembe kuna budget ambayo inatakiwa itolewe katika timu yoyote. Lakini timu ya Mazembe hapati chochote ambayo inatakiwa nani government iwape. Unasikia? Kwa hiyo ndio maana sisi kuna hiyo mbolongo kidogo kidogo, lakini mwisho siku tutaclean na vitu kama hivyo. Vitu vidogo vidogo sana tutaclean.
Bwana, mchezaji wako bora kabisa wa mchezo wa leo
Mchezo wangu bora kabisa Oscar Kabwit. Nampenda sana, mkubali sana.
kwa upande wa Young Africans,
Upande wa Yanga namkubali Aziz Ki. Yuko very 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 good. Hata kama alipata majeruhi lakini najua kwamba anacheza vizuri sana huyu jamaa.
nafasi ya kuqualify quarter final kwa Mazembe unaionaje?
Mazembe tuna pointi ngapi? Tuna pointi 2. Tukipiga pointi 3 3 6. Tunasubiri mchezo wa Yanga hapa, kama kishinda hapo itakuwa fresh, lakini sisi tuna uhakika kwamba tutaenda.
Umekuwa uwanja mgumu sana kwenu, mara ya mwisho.
Ulikuwa uwanja mgumu. Yanga mwaka jana alitoka robo, Mazembe alitoka nusu finali. Check yao mambo. Na Mazembe ana miaka 3 hajasajili wachezaji wa nje. Yanga anasajili wachezaji wa nje. Unasikia? Kuna vitu viwili tofauti hapo. Yanga anasajili wachezaji wa nje. Yaani Mazembe anasajili wachezaji wa nje. Wachezaji wote wa Mazembe unaona ni wachezaji wa zamani pia wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sisi tukifunguliwa hiyo mambo ya kusajili wachezaji wa nje, rafiki yangu toka bora zaidi.
Pengine umeiona hiyo gusa achia twende kwao.
Fresh tu poa.
Umeiona?
Napanda gari rafiki yangu.
Shukrani.
No, sio kukataa, unaongea vibaya. Ndaikataje? Hiyo sio timu ya taifa. Unakataa ndio timu ya taifa, lakini hii inaitwa klabu. Ndio maana unaona ndani kuna Wakongo, kuna Watanzania, kuna Waganda, kuna nini. Ni sawa sana Yanga, ni sawa sana na Simba, kuna wa Ivory Coast, kuna nini. Hizi ni klabu. Haiko ya kusema kwa sababu inatoka Kongo ndio ni support. Never. Sio hivyo. Ingekuwa timu ya taifa ningeipatia 50, lakini sio timu ya taifa, ni klabu. Kama vile unapenda Manchester, unapenda Barcelona. Kuna mzungu anakujua.
Kuna namna sasa tuzungumzia football sasa. Wewe umesema kwamba haupo TP Mazembe. Kuna namna ambavyo umetazama kikosi ambavyo mchezo ulikuwa. Young Africans kwako nani ameondoka kama mchezaji bora wa mechi?
Wote wanaondoka kwa sababu ni goli tatu zinampatia mpaka TP Mazembe kizunguzungu ya kufika Zambia na kufika Lubumbashi. Watachoka njiani, gari leo walikuja nalo lazima miguu ivimbe. Goli tatu sio utani mdogo.
Pengine kuna namna ambavyo unatakiwa uzungumzie mchezo huu wa leo.
Kuzungumzia mchezo ni kuzungumzia gani tu? Ni ushindi tu. Tulikuja hapa kutafuta ushindi na tumepata ushindi. Alhamdulillah basi. Nini nyingine?
Kuna namna ambavyo watu wanazungumza tofauti kwamba Kongo kwa siku za hivi karibuni TP Mazembe hii kwa siku za hivi karibuni kuna mambo yamekuwa yakiathiri sana katika swala zima la football. Watu wanataka kusikia hili. Wewe ni mwenyeji wa Kongo bro.
Mimi sasa ukiniuliza swali kama hivi, mimi niko hapa mzalendo, niliingia hapa 2009 mdogo wangu.
Mpaka leo.
Ulikuwa unasoma. Sijui unaelewa, ulikuwa unasoma. Bomu la Gongo la Mboto limepigwa, mimi niko hapa. Sio mpaka sasa hivi wako na ndevu. Sasa ukiniuliza maswali ya TP Mazembe sijue kule Kongo hivi kwa hivi, sijue. Mimi ukiniambia hapa ligi sasa hivi koje, wamesajili vipi, nani na nani, nitakwambia mdogo wangu. Ukiniambia maswali ya Kongo, nenda kuuliza wale wanatoka Kongo jana wale. Kuna basi pale au vipi? Kuna basi limetoka Lubumbashi, ukiuliza ile swali watakujibu. Mimi sijui nitaweza kujibu vipi kwa hiyo kabisa.
Pengine kuna namna ambavyo klabu ya hapa Afrika, Young Africa inakufurahisha zaidi.
Sio Yanga Afrika inanifurahisha zaidi. Ndio sasa unajua kupenda timu ni automatical. Sawa sana vile uko na wewe hapa unapenda timu zako za Ulaya, hivyo hivyo mdogo wangu, unapenda Manchester, unapenda Barcelona, hivyo. Sasa kuna vitu vingine watu wanatafuta for force. Kama mimi Jimanzaka nipende Makolo. No, mimi sio Makolo, mimi ni Yanga.
Kesho anacheza hao hao uliowazungumzia, kesho anacheza pengine nani?
Na watafungwa tu.
Tafungwa tena.
Lazima wafungwe.
Unasema kimataifa sasa wanahitaji kuwa pamoja.
Lazima wafungwe. Hatuna huruma nao.
Bwana, shukrani sana.
Asante bana.
Oa.